Mungu akubariki sana. Naomba sasa tuweke utaratibu. Naomba watoto wazuiwe ili tupate kusikilizana ndani ya Passion of Paul Society. Tumeandaa zawadi ndogo kwa ajili yenu washirika wenzetu wapya. Tunawakaribisha sana. Tumejisikia vizuri kuwa pamoja na nyinyi. Kwa hiyo tuliona ni vizuri tuandae zawadi kidogo kwa ajili yenu. Lakini pia hatukuona kama ni busara sana kuwachagulia. Kwa hiyo tukaona tuzisambaze kwa muundo huu, kila mmoja atapita atachagua anazozitaka, zile ambazo zinamtosha na ambazo anazipenda yeye. Utachagua mbili. Kwa hiyo kama ni magauni, unaweza kuchukua gauni moja, labda na blouse moja ama magauni mawili, vyovyote vile ambavyo utapenda. Sijui mmenielewa? Mmenielewa watumishi wa Bwana? Muwe huru, muwe na amani. Yes, mtaanzia kule. Hebu mtumishi wa Bwana tufanyie rehearsal. Anzia kule. Yes, namuona yule dada, msikimbie tu, mtatembea. Anachagua, anaangalia. Hautafanya kwa haraka. Unaweza kufanya kuanzia hapo ukarudi nyuma, vyovyote vile ambavyo utaona inafaa. Lakini kama nita
Tumeandaa hizi nguo, zipo ambazo watu wamejitoa, wametoa nguo zao, ziko ambazo wengine wamenunua, lakini nyingi ni zile ambazo watu wametoa nguo zao ambazo wametoa kwa upendo tu, kutokana na tuliwashirikisha kwamba tunakuja hapa kwa ajili ya mkutano wa Injili. Tunajua kwamba kuna watu ambao wanaweza wakawa wana uhitaji wa nguo, na kwa maana hiyo watu wakatoa kama sehemu yao ya upendo, sawa. Na hawakutupangia kwamba tuwape watu gani, ila sisi kwa busara tukaona kwamba wale ambao mmekwisha kuokoka au mmekwisha kumpa Yesu maisha, tuanze kwanza na ninyi, zikibaki tutawafikiria na watu wengine, sawa? Kwa sababu Biblia pia inatuelekeza kwamba tunapoonyesha upendo tuwapende kwanza wale wa nyumbani mwetu, alafu baadaye twende nje. Kwa hiyo hiki ambacho kinaenda kufanyika hapa ni sehemu tu ya sisi kwanza kuonyesha shukurani kwenu kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yenu, lakini pia ni ishara ya upendo kutoka kwetu kwamba ndugu zetu kutoka Pangani ambao wamekuwa sehemu na mwili mmoja katika Kristo wameamua kuungana pamoja na sisi katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunatamani mnapokuja kanisani msikose nguo za kuvaa kanisani, msikose nguo ambazo zitawafanya mjisikie kuwa huru kufika ibadani. Na ndio maana tumetamani kwamba ninyi kwanza muweze kuzipata. Kwa hiyo tunaomba kama mwenyekiti Mheshimiwa Rais alivyotoa maelekezo kwamba kwa upendo ule ambao sisi tumefanya, tukaona kwamba si vema mtu mmoja au watu wa nje kwanza wapate, basi na nyinyi kwa upendo ule ule chukua nguo zako mbili ambazo unaona zitakufaa kuvaa kanisani na maeneo mengine, ili uwape nafasi na wengine kuchukua. Unaweza kuona nguo nyingi pengine hata 10 zinakufaa, lakini tunaomba uchukue mbili ili angalau na mwenzako apate. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kama alivyosema, tutaanzia kule, kila mtu atachagua nguo zile ambazo anaona zinamtosha, then tutakuja kutokea huku. Mungu awabariki.
Amina, tunaweza kuanza kwenda mmoja mmoja tupate Yesu unasogea. Ukifika hapa ndio unaanza kuchagua kile ambacho unahitaji, unaenda kutokea kule. Yes. Ukishachagua unaenda kwenye spika pale, unaenda kukaa pale. Wenyeji wetu wanaenda kwa ajili ya pita pale katika pita, umepita kwa nje. Yeah, unataka hili? Haya, pita basi pale kwenye chumba. Chagua moja kwanza. Hapa na nyuma pale nguo za kiume.
Usiogope, chagua mbili. Unaweza kurudi ili mradi upate zako mbili. Na kama umefikisha mbili unapita huko. Kaka, tayari unazo mbili hizo. Unaweza ukapita ukatoka ukatafuta unachokipenda ukaenda kukaa kwenye kiti pale. Chukua mbili tu, chukua mbili tu, usizikunje pale, zinaenda kukaguliwa. Usikunje tafadhali, msizikunje, zikunjue zikiwa mbili. Usikunje kwanza, usikunje kwanza, zitandue, maana nimeambiwa kuna wengine wanakuja. Hakikisha umechagua mbili, na kuna washirika wengine wako pale, unaenda kukaa pale. Unaweza ukarudi, kama hujapata ukarudi tena nyuma kuangalia, uwe na amani. Hawa washirika basi hamna lazima. Hizi za watoto tunamwachia mwalimu wa watoto, ataweka utaratibu. Watendakazi wa box, kama nataka mnipe taarifa, wameisha? Haya, bado. Naomba mkague, muhakikishe kila mtu anazo mbili. Naomba mkague, najua wewe ubakiwa nikagulie kama kila mtu anazo mbili. Usiweke kwenye begi nguo hizo kwanza. Tumshukuru Mungu kwa pamoja baadaye kidogo. Tumshukuru Mungu kwa pamoja. Naweka. Hakikisha ana mbili tu. Amechukua ngapi? Ni mbili sio nne. Naomba achague mbili mbili urudishe.